Saa 3 tuangazie taarifa nyingine. Zaidi ya vijana 5,000 katika kaunti ya Kilifi wamepokea fedha za mpango wa NYOTA ambao serikali inaendeleza katika kaunti tofauti. Kaunti tatu zikiwemo Lamu, Kilifi na Tana River zilipokea shilingi milioni 160. Na namna Paul Kirobi anavyoeleza, baada ya kutoa fedha hizo, Rais Ruto alifanya mikutano ya kisiasa maeneo mbalimbali katika eneo la Pwani.
Viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na Rais William Ruto walikusanyika leo eneo la Malindi katika kaunti ya Kilifi kuendesha mpango wa NYOTA kwa vijana. Zaidi ya wanabiashara vijana 5,040 kutoka maeneo ya Lamu, Kilifi na Tana River walikusanyika hapa kupokea kima cha shilingi milioni 160. Kulingana na Rais, mpango huu ni wa kuwapa nafasi vijana ambao hawakupata nafasi ya kusoma. Kila mmoja alikuwa anapata angalau shilingi 25,000, shilingi 3,000 zikielekezwa katika mpango wa kuwekeza.
Kuna kijana hapa amefika hapa leo kwa sababu alionga mtu fulani. Kuna pesa mtu aliwaitisha ndio mweze kufika hapa. Wengi wenu pengine hata chief hawawajui.
Akizungumza katika hafla hiyo, katibu katika Wizara ya Vijana Fikirini Jacobs alimpongeza Rais kwa juhudi za kuwapiga vijana jeki, swala ambalo halijawahi kushuhudiwa katika uongozi wa awali.
Ni nani katika historia ya taifa hili angefikiria kwamba kijana kutoka Basuba ndani ya Boni Forest, kijana kutoka Shangia huko kupita Mariakani, kijana kutoka Bandara Salama, Dindiri, Bombi, Oda, Wakanda huko Tana River angefika hapa leo, Your Excellency, bila kujuana na mtu yeyote?
Unajua ile pesa ikitoka ni ya wewe kwenda kufanya nini? Kwenda kujisaidia, kwenda kufanya biashara. Kwa hivyo ichukua hiyo pesa with a lot of seriousness.
Kulingana na Naibu Rais Kithure Kindiki, malengo ya mradi huu ni kuongeza nafasi za ajira, nafasi za kazi na kuwapa mafunzo ya kuendesha biashara.
Hii ndio itatusaidia tupanue uchumi wetu, tuongeze idadi ya Wakenya ambao riziki yao wanaipata kupitia jasho lao.
Baadhi ya maeneo ya pwani kwa muda sasa yamekuwa yakikumbwa na changamoto za kiuchumi. Rais anasema kwamba chini ya utawala wake, serikali imewekeza vya kutosha ili kupiga jeki uchumi wa majini. Baada ya mkutano huu, Rais aliongozana na viongozi wengine kufanya mikutano ya kisiasa katika mji wa Malindi, huku akieleza jinsi serikali yake imechapa kazi kuwafaidi Wakenya. Paul Kirobi, TV47,